Mengi yanazidi kuibuka kumhusu Dr. Louis Shika maarufu kama bilionea aliyeshinda tenda ya kununua nyumba za Lugumi. Pamoja na mambo mengine, familia wamemtenga kwa kumhesabia miongoni mwa ndugu waliofariki kutokana na kukata mawasiliano na jamaa zake kwa zaidi ya miaka 40. Hayo yamezungumzwa na Pelanya Lunyalula ambaye pia ni kaka mkubwa wa Dr. Shika wakati akizungumza na MCL Digital nyumbani kwao, kitongoji cha Misheni, kijiji cha Mgasa, wilayani Busega.
Namfahamu kwa jina la nyumbani Shika, ni mdogo wangu, mdogo wa ine.
Eh.
Baada ya mimi alikuja Dokta Kidora Jeremia.
Eh. Dr. Jeremia.
Baada ya Jeremia akaja mwingine ametangulia, ni alikuwa anaitwa Mpelwa, ni wa kike. Baada ya Mpelwa akaja mwingine tena, yeye hakufika mara sehemu yoyote wala kupata jina lolote.
Eh. Eh.
Ndio akaja Shika.
Ah.
Baada ya Shika alikuja Pius.
Eh.
Baada ya Pius alikuja mwingine, ngoja niwakumbuke.
Mm. Eh.
Alifuatwa na dada Kefren.
Eh, Keflin.
Aliyetangulia yupo tena niliyemfuata mimi, anaitwa Laki Nyumbani Vingile.
Eh.
Ni zamani ndugu yangu, ni miaka tangia mara ya mwisho kuona naye, niliona naye Dar es Salaam.
Eh. Eh. Eh.
Nilifika mpaka huko Dar es Salaam na tukaachana naye, akaenda kusoma.
Mm. Mm.
Wakati huo anataka kwenda sasa kusoma huko nani.
Mm. Wakati wa
Da alikuwa karani wa kwenye nani, wa kwenye shule ya secondary Songea, ndio akapata nani tena ya kwenda kusoma huko, ndio akaenda Ulaya.
mm.
Mimi nilikuwa bado bado kidogo, lakini nimeshagazeeka ndugu yangu.
Mm. Mm.
Nimeshagazeeka.
Mhm.
Nilikuwa bado bado, lakini nimeshagazeeka. Hatujawasiliana, sijawahi kumuona, namsikia tu.
Mm. Mm.
Namsikia tu yuko kule.
Mm.
Kwa hiyo mara nasikia vidole imekatwa kwa ajili ya kukatwa, sijui kwa ajili ya mali yake ambayo wakati huo nani huyu alikuwa na George Bush walikuwa wanapigana na Saddam, ndio walikamatwa sijui na machombo yao, ndio akakatwa vidole.
Mm. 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 Mm.
Walikamatwa wengi wa Tanzania, lakini sasa nasikia tu, sijawahi kumuona hadi mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ambao tuko huku siwezi kusema kwamba sijui atakuja yuko hai, sijui atakuja yuko. Hii ndio naisikia, sijawahi kuisikia.
Mm.
Ndio naisikia sasa hivi.
Mm.
Sijawahi kusikia mahala popote.
Watoto.
Hajaoa kabisa.
Mm.
Hajaoa kabisa.
Mm.
Alienda kusoma huko hajaoa.
Mm.
Wazazi walifariki, yeye ameshaenda.
Eh.
Mpaka wale hajafika huku. Huko huko tu. Kabisa kwa haki yangu. Hai. Kiliba kabisa kale. Yote yote kabisa.
Yaani hakuonekana. Mm.
Hajafika hapa wala hajaonekana wala nasikia tu yuko huko huko. Kurudi huku Tanzania. Mimi niliposikia,
Mm.
yani kuambiwa na watu ambao walikuwa walimuona huko Dar es Salaam.
Mm.
Niliambiwa tu ndugu yako yuko kule. Hao ndio wanaitwa madokta bingwa.
Mm.
Sasa nikajaribu kumuuliza sasa, yeye huko atakuja siku gani?
Mm.
Kuja nyumbani, baba hayupo, mama hayupo,
Mm. Mm.
kaka yake hayupo, kuna wandugu wengi hawapo. Wote mababa wote hawapo, lakini hajaonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wakabaki kusema kwamba sijui atarudi, sijui ata nani. Nitakwenda kumwambia.
Mm.
Hadi mpaka wa leo baba sijawahi kumuona huko. Wala sura yake ndio nimeiona hapa, huyu hapa. Ni yeye kabisa. Wazazi walimsomesha.
Ehe.
Wazazi ndio walimsomesha, alisomea hapa.
Mm.
Baadaye akaondoka hapa, akashinda hapa, akaenda kusomea Musoma.
Mm.
Musoma secondary ya Musoma huko, sijui inaitwa shule gani. Ile ya mjini.
Soma technical. Eh.
Yaani
Eh.
ukifika katika kiwanja, kwa sababu nilienda kupeleka matumizi. Ukipita Musoma basi unafika kwenye kama kwenye stendi ya nani ya na, kwenye haya yana kwenye ndege.
Uwanja wa ndege. Eh.
Sasa ndio unakata unaangalia huko kama unakwenda Majita huko. Sasa ndio nilikuwa nasomea huko.
Hata licha ya kupata taarifa kuwa Dr. Shika yupo hai na anashikiliwa na jeshi la polisi, kaka mkubwa huyo ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa familia haitaweza kumsamehe na kwamba anatakiwa kubeba msalaba wake.
Mimi Mimi sina usemi wowote kwa sababu sina uwezo wowote. Mnaona hata hali yangu ni ya kulima hapa pamoja na uzee wangu. Sina nguvu yoyote wala sina jeuri yoyote ya kufanya ndugu yangu. Basi ataimaliza yeye. Mimi sindaifuatilia swala lake kwa sababu hiyo ni yake. Hakutusuluhisha wala hakutuambia huku. Hiyo aimalize yeye mwenyewe. Alianza kwenda kule. Kwa hiyo na yeye ndio akafuata nyuma. Familia ya Jeremia iko huko Dar es Salaam huko. Nawasikia tu na wao.
Wao washaondoka familia.
Hamna kabisa. Nawasikia tu hivi.
Hawajui.
Alihamishwa kule akaletwa Bugando.
Akizungumza nyumbani kwake, mwenyekiti wa kitongoji cha Misheni Emmanuel wa Kenya, ambaye pia ni mpwa wa Dr. Shika, amekiri kumfahamu mjomba wake huyo akiwa mtoto, lakini hajawahi kumuona wala kupata taarifa zake.
Mimi huyu mtu namfahamu, aliondoka hapa kijijini kwenda masomoni Urusi, lakini baada ya masomo yake alirudi akakaa Dar es Salaam. Mpaka sasa yuko Dar es Salaam, huku kijijini hajafika. Siku nyingi huku kijijini hajafika. Yani sijui kabisa, kwa sababu hajaleta huku mwanamke, hajaleta mtoto. Kwa hiyo hatujui hata kama ana familia, hatujui. Basi kama ana familia basi iko huko, sijui Urusi, sijui Dar es Salaam. Hatujasikia mtoto wa Shika amekuja huku kusalimia, hamna, wala mke hamna. Dr. Shika mimi ninavyojua, kwa sababu kule kwenda kusoma Urusi alienda kusomea mambo ya udaktari. Sasa ina maana elimu yake ni ya juu. Elimu yake ni ya juu kwa sababu kwenda kusomea udaktari sio elimu ya chini. Hii familia ya Shika wazazi wake wameshafariki. Kwa hiyo hiyo familia imeshasambaratika. Kwa hiyo pale kuna ploti tu ambayo inaonyesha kwamba hapa ndio kwa familia ya Shika, ndio kwenye ukoo wa Lunyalula Kidora. Hapo baada ya kusikia ndugu yangu ameshikiliwa na chombo cha dola, nimejisikia vibaya kwa sababu si kitu cha kawaida. Kwa hiyo kimenigusa rohoni, hata nilipo hapa ninapata hata majonzi. Ninasikitika tu kwa hilo jambo, kwa sababu nimethibitisha kwamba ni yeye ndugu yetu aliyefanya hicho kitendo. Baada ya waandishi wa Mwananchi kunifikia hapa nyumbani kwangu na kunielezea, basi yani najisikia tu vibaya sana.
Mwenyekiti huyo ameishukuru Mwananchi Communication Limited kwa kuwapelekea nakala ya gazeti lenye habari na picha ya Dr. Shika, ambaye pia amesema dokta huyo licha ya kutorudi nyumbani hajawahi kuoa wala kupeleka mke au watoto kijijini hapo.
Huku muda mrefu hatujui kama amechanganyikiwa wala kama anasubiri mzigo wake kutoka Urusi. Kwa kweli hapo hatujui kama akili yake iko sawa. Siku nyingi haonekani huko nyumbani.
Aba familia ya ng'wa Pelanya, angu gītī ngoji alīho, atamwelekegije angū bawīle. Shane nene nabawīlaga wema dūhū.